Mungu maswali ya kwamba ai, itakuwaje mimi na huu ujuzi wote ambao niko nao samaki nivue mchana? Maana wamejificha hata zaidi chini, siwezi kuwapata. Lakini Kristo anasema kwamba nenda weka nyavu zako. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingi tunaomba, wakati mwingi tunaingia katika nyumba ya Bwana, wakati mwingi tunaita Mungu katika njia zetu za wokovu. Haleluya. Lakini hatuna muda wa kumngojea Bwana. Haleluya.
Amen.
Hawa watu walikuwa wamekata tamaa. Sijui umekata wapi tamaa katika maisha yako, Yesu akakuokoa. Sijui ulikuwa umekata tamaa wapi kwa maisha yako, Yesu akakuingia katika moyo wako. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wamekata tamaa, wanaosha nyavu zao wakaweze kurejea nyumbani. Yesu akawaambia kwamba rejesheni nyavu zenu. Haleluya. Haijalishi ya kwamba ulikuwa katika hali gani, alikwambia kwamba rejesha hizo nyavu. Waliporejesha walivua samaki. Haleluya.
Amen.
Unaposikia sauti ya Bwana na kutii na kufuata matendo yake, baraka inakuja inasimama mahali ambapo inafaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe kumpa Bwana moyo wako ambao ni hauna chochote. Bwana asifiwe. Petero na Simoni kama hangeweza kusikiza sauti ya Bwana, hawangempea Bwana nafasi. Hawangempea Bwana nafasi. Mashua ni moyo wako, pea Bwana nafasi. Kumbuka haja ya Bwana katika maisha yako unaposongea kwenye meza yake. Haleluya. Kumbuka ni nini amekufanyia, ni nini anachofanya.